Pendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuwakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, na tupo katika Jumapili ya tatu ya kipindi cha Kwaresma cha mwaka C. Tunaalikwa kuendelea kutembea na Kristo katika mfungo wetu wa Kwaresma, tukijaribu kubadili maisha yetu, tukijaribu kusafisha mioyo yetu, tukijaribu kuona mwanga katika giza ambalo lilikuwa limetanda katika maisha yetu. Katika mambo ambayo tunaalikwa kuyafanya, tunakumbusha kila Jumapili walau kufunga, kusali na matendo ya huruma. Kwa hiyo kama bado ulikuwa hujaanza, ndugu katika Kristo, basi ni muda mwafaka bado wa kuanza kufanya hivyo. Ishi Kwaresma, tumia fursa hii kubadili mwenendo wa maisha yako, tumia fursa hii kubadili maisha yako, tumia fursa hii kumkaribia Mungu. Basi leo katika Jumapili hii ya tatu ya Kwaresma tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 9. Wakati huo watu fulani walikuja wakamweleza Yesu juu ya watu wa Galilaya ambao Pilato alikuwa amewaua wakati walipokuwa wanachinja wanyama wao wa tambiko. Naye Yesu akawaambia, mnadhani Wagalilaya hao walikuwa wahalifu kuliko Wagalilaya wengine, ati kwa sababu wameteseka hivyo? Na waambieni hakika sivyo. Lakini ninyi hali kadhalika msipotubu mtaangamia kama wao. Au wale 18 walioangukiwa na mnara kule Siloamu wakafa, mnadhani wao walikuwa wakosefu kuliko wengine wote walioishi Yerusalemu? Na waambieni sivyo. Lakini nanyi msipotubu mtaangamia kama wao. Kisha Yesu akawaambia mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini shambani mwake. Mtu huyu akaenda akitaka kuchuma matunda yake, lakini akaukuta haujazaa hata tunda moja. Basi akamwambia mfanyakazi wake, angalia, kwa miaka mitatu nimekuwa nikija kuchuma matunda ya mtini huu bila kupata chochote. Ukate, kwa nini utumie ardhi bure? Lakini yeye akamjibu, Bwana, tuache tena mwaka huu, nitauzungushia mtaro na kuutilia mbolea. Kama ukizaa matunda mwaka ujao vema, la sivyo basi utaweza kuukata. Ndugu zangu katika Kristo, Yesu Kristo anatualika tutubu, tubadilike hasa kwa wakati huu, tusisubirie kesho. Ukweli kwamba hapa wanapokuja kumpa taarifa ya mabaya yaliyowatokea watu hawa kule Galilaya, kwa sababu Pilato alituma watu wakawaua na kadhalika, na mfano pia wale walioangukiwa na mnara wa Siloamu. Yesu anataka kuonyesha kwamba kama unaona mabaya yamefanyika kwa wenzako, kama mwenzako labda amepoteza maisha, mwenzako amepoteza kile kitu chema alichokuwa nacho, na wengine kwa sababu ya dhambi fulani labda anapoteza familia, ikiwa maana kwamba labda anatengana na familia, wanakosana na familia. Kuna mwingine kwa sababu ya kukumbatia labda dhambi fulani, familia inamtenga na kadhalika. Ukiona watu wamepoteza yale mazuri waliokuwa nayo, hata uhai, sio kwa sababu tu walikuwa wa dhambi, sio kwa sababu eti walikuwa wa dhambi sana. Yesu anasema ukiona kwamba hayo yametokea kwa watu fulani ambao unawafahamu, ni kama alarm kwako, ni kama kengele inayokugongea na kuambia na wewe uwe makini, kwa sababu mambo mabaya yanaweza yakaja wakati wowote. Inatarajia kama utakuwa umejiandaa au hujajiandaa. Watu wanakufa siku hizi kwa ajali, watu wanakufa pia kwa ugonjwa, watu wanakufa tu kwa kuanguka, watu wanakufa tu kwa sababu fulani amemtakia mabaya, kwa hiyo anamchoma kisu au anampiga risasi. Kuna vifo vingi vinatokea siku hizi vya hapa kwa hapa, vya hapo kwa hapo, hata ambavyo watu hawakuwa watarajii. Na wakati mwingine labda tunashashika kufikiria labda walikuwa dhambi sana. Yesu anasema hapana, tusifikirie hivyo. Tusidhani kwamba wale ambao mabaya yanawapata ni kwa sababu ni wadhambi sana, ila tujifunze kutokana na lile baya lililotokea, lile baya ambalo mwenzetu amelipata, tujifunze kutoka kwenye hilo baya. Na kujifunza huku anasema yeye kwamba ni sisi kubadilika katika maisha yetu, kujua kwamba kumbe uhai wetu sio wa kudumu. Kujua kwamba maisha yangu leo kama niko vizuri, haimaanishi kwamba nitakuwa hivi milele. Yaani nile kwamba mwenzangu anateseka linipe mimi fundisho kwamba kesho inaweza kuwa kwangu, kama wanavyosema Waswahili, leo kwangu kesho kwako. Kwa utambue hilo na uliishi katika maisha yako, ulikubali kwamba katika maisha yetu ya kila siku kuna leo kwangu, kesho kwako. Na kama ukishatambua hivyo, basi utakuwa tayari. Jiandae, jiweke vizuri, kuwa mtu wa watu, usiwe mtu wa kukosea wengine, ili basi atakapokufika usije ukasema kwamba nilipoteza muda niliokuwa nao wa kuishi vizuri na wengine, wa kujaribu kuwathamini wengine, wa kujaribu kuwafikiria wengine, kuwapa kipaumbele katika maisha yangu na kadhalika, lakini utakuwa huna tena nafasi. Kipindi hicho utakuwa umechelewa. Kwa hiyo mabaya wanayoyapata wenzetu yawe fundisho kwetu, yasiwe kielelezo kwamba tujione kwamba sisi kwa sababu hajatupata basi sisi ni watakatifu, sisi ni watu sio na dhambi. La hasha. Sisi tunahitaji kujifunza kutoka kwenye haya mabaya, kutambua kwamba sasa kama imempata fulani na fulani na fulani, je, angenipata mimi yatanikuta katika hali gani? Yesu anataka kupigia mstari huu wa mimi kuwa tayari daima. Pindi mabaya atakaponikuta, nisije nikalaumu niseme kwamba nilipoteza muda wangu, sikujiandaa vizuri, sikufanya yaliyo mema, sikujenga urafiki na watu, sikuwa mtu wa watu, sikutenda matakwa ya Mungu na kadhalika. Tenda sasa angali u hai, tenda sasa angali una nguvu, tenda sasa angali una ufahamu, tenda sasa angali bado una uwezo, ili siku ya kufika unakuwa bado hujapoteza muda wako. Utakuwa unajua kwa sababu unakuwa unaangalia nyuma unasema, Mungu, nimejitahidi kwa maisha ulionipa, kwa siku nilizoishi, nimejitahidi kuwa mwema, nimejitahidi kuwa mwana wako, nimejitahidi kufanya juu chini ili kuweza kuishi kweli matakwa yako. Fanya hivyo. Usionyeshe kidole wanaopata mabaya useme baba kwa sababu walikuwa wa dhambi au kwa sababu hawakumpendeza Mungu. Hapana, kesho na kesho kutwa yatakufika na wewe pia. Yaani sote tupo kwenye safari hiyo moja. Leo tunaweza kuwa hatuna matatizo, lakini kesho yatatufika. Tunaambiwa tuitumie vizuri leo yetu ambayo tuko vizuri bila matatizo, kuijenga hiyo kesho yake, ili tutakapofika kesho yake tusilaumu muda ambao tulikuwa nao ambao tukutumia vizuri. Mungu anatupenda sana na amemtuma mwanawe ili kutufundisha hili, ili basi wewe na mimi tuweze kukombolewa, kwa sababu hapendi tuangamie, hapendi tuangamie. Mfano wa mtini. Mtini ulikuwa ni mti muhimu sana kwenye maisha ya Wayahudi. Kila familia ilikuwa inahakikisha ina mtini. Mtini ni mti ambao unatoa matunda matamu sana, matamu kwa kweli. Lakini mtini kwa wana wa Israeli ilikuwa ni sehemu ambao watu walikuwa wanakutana chini ya huo mti, wanakaa na kuweza kujadili mambo labda ya kifamilia, ya kijamii, na wakati mwingine kusahihishana, kuwekana sawa ili kujenga amani. Kwa hiyo ni mti ambao ulikuwa unalinganishwa sana na tunda la amani, tunda ile ambalo hata ukilila huo mti, ile tunda la mtini ni tunda la kiamani kabisa, ni tamu, ni tulivu, halisababishi shida tumboni na kadhalika. Kwa hiyo mti huu ulikuwa unajumuishwa au unauanishwa na swala zima la amani. Kwa hiyo tunda ambalo Yesu Kristo alikuwa analihitaji ilikuwa ni tunda la amani. Amani katika familia zetu, amani katika jamii zetu, amani katika parokia zetu, amani pale tulipo. Lakini tunda hilo hakulipata. Tunaambiwa alipokuwa analihitaji hilo tunda, Yesu Kristo hakulipata. Na akamwambia yule mtunza shamba, kwa nini usiukate huu mti? Kwa sababu unakula ardhi bure, hakuna hauzalishi. Na mtunza ardhi anamwambia kwamba hebu mpe muda nijaribu tena kupalilia, nimwagilie, labda mwaka kesho ukija utakuta, usipokuta basi tukatilie mbali. Wache ni utunze, wache ni umwagilie, wache niuwekee mbolea, wache ni utunze, walau mwaka kesho ukija kama utakosa matunda basi ukatilie mbali. Lakini vinginevyo utauacha uendelee kuishi. Na mwenye shamba anakubali, anakupokea huu ushauri. Ni kwamba Yesu anataka kutuambia kwamba tupokee hata sisi hii second chance, tupokee nafasi ya pili, fursa ya pili, ambayo fursa nyingine ambayo Yesu Kristo anatupatia, Mungu anatupatia ili tuweze kurekebisha mambo. Inaweza kama amekuja kwetu akitafuta kweli hilo tunda la amani, tunda la upendo, tunda la mshikamano, tunda la msamaha, tunda la huruma kati yetu na halipati. Labda huyu mtunza shamba angeweza kumwambia, bwana sasa nipe kwanza muda niendelee kulipalilia, nipe muda niendelee kulisisitiza.
Ni kama mzazi ambaye anamwambia mtoto wake labda akubaliki sehemu, anamwambia mtoto wako amefanya hiki na hiki, hatuwezi kumkubali, anasema hebu mpeni fursa nyingine, najua atajitahidi, na mimi nitaendelea kumsisitiza, nitaendelea kumfundisha ili mambo yake yaweze kuwa ya kimafanikio, mambo yake yaweze kuwa mazuri. Kwa Yesu anatuambia tupokee hichi kipindi cha Kwaresma kama fursa tunayopewa, fursa ya pili ya kurekebisha mambo, kujaribu kuyafanya mambo vizuri, ili basi atakapokuja Mungu kesho au kesho kutwa apate haya matunda anayohitaji, ikiwepo tunda la amani, la upendo, mshikamano, furaha na kadhalika. Tujaribu kupalilia, tumwagilie, tutunze utu wetu uweze kuzaa matunda kweli ambayo Yesu Kristo alitufundisha, matunda ya upendo ambayo yale kweli Mungu anayatarajia, kwa sababu Mungu alituumba kwanza kabisa tuweze kupendana sisi kwa sisi, ili basi upendo uweze kuwa pia kielelezo kwa upendo wetu kwake, tukitumikiana, tukijaribu kusaidiana wakati wa shida, tukupeana pia faraja na kadhalika. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, kama basi mwaka huu bado ulikuwa hujazaa matunda, mwenye shamba alipopita alikuta mti wako hauna matunda, basi jitahidi katika kipindi cha Kwaresma, palilia, mwagilia, ili basi akija mwaka ujao, ili akija kipindi kijacho aweze kupata matunda. Mungu awabariki sana na watakia Jumapili njema na mwendelezo mwema wa Kwaresma. Tumsifu Yesu Kristo.
Nisamehe.